Yes, hello my people. Yeah, mimi niko ninakushukuru Mungu kwanza kwa kila kitu, kwa kuweza kunituliza. In fact, I just really feel so good. Sikujua kama nitaweza kuwa refreshed, yeah, si refreshed like now. Yeah, kwa sababu yote ni kwa sababu nimeamua kuweka Mungu mbele kwa kila kitu. Nimeamua kuweka Mungu mbele kwa kila mambo yangu yote ninayofanya. Kila kitu chochote saa hii nimeamua kumwachia Mungu. Kwa sababu ninajua mwenyewe nikisimama na kujipigania mwenyewe, Mungu ataweza kuniangalia tu na aache kunipigania. Lakini nikiweza kuachia Mungu kila kitu, atasimama na kunipigania. At least I feel so good. In fact, I have my sister ameweza kuniongelesha. I really feel so blessed sana. Thank you my sister kwa kila kitu, for encouragement. In fact, now naweza feel like wow. Yeah, na kujua kwamba Mungu kwa kila kosa lolote kwa Mungu ni rahisi sana kuweza kukusamehe. Haijalishi ni kipi ambacho umetenda, haijalishi umeua mtu au haijalishi umefanya nini, kwa sababu tunajua kwamba hakuna kosa ambayo ni ngumu kwa Mungu hawezi samea. Ninajua mimi niliweza kufanya makosa makubwa ya kumuumiza mume wangu, lakini nimeomba Mungu sana ili aweze kunisamehe, ili aweze kusimama na kunitetea. Na ndio maana kwanza ninataka kushukuru Mungu kwa sababu amekuwa mtetezi wangu kwanza. Mungu ni asante sana kwa sababu umekuwa mtetezi wangu na kila kitu nimeacha kwenye mikono yako. Na ninaamini ya kwamba kama vile uliweza kusimama na mimi kipindi ambacho niliweza kutumikia, bado wakati huu Mungu wangu utaweza kuniacha, utasimama na mimi kwa magumu yote. Ninajua ya kwamba shetani hana furaha na mimi, lakini nataka kumwambia ya kwamba hana uwezo tena kwenye maisha yangu. Shetani hauna uwezo kwenye maisha yangu. Mimi nimeamua kwanza kusimamisha na kuomba sana ili Mungu akaweze kunisaidia kwa huduma yangu. Ninajua nilikuwa nimepoteza, nimekosa mambo mengi, nilikuwa nimefanya mambo mengi yenye sio ya kumfurahisha kwa kweli. Lakini wakati ninaposoma Biblia na kukutana na watumishi wa Mungu ambao wanani encourage, nataka kushukuru kwa yeyote ambaye ameweza kusimama na mimi na kuni encourage kwa mapito ambayo nilikuwa napitia. Kwa kweli, kuna watu ambao Mungu amewachagua na kuwaonyesha kwamba yani amewachagua kama watumishi wake. Ninakushukuru sana yeyote uliyeniongelesha. Mungu akubariki sana. Enyewe dada zangu, mimi in fact sikujua kama kweli Mungu ataweza kunisamehe. Kumbe inasemekana kuwa humble tu mbele ya Mungu. Jikubali kwamba umekosa mbele ya Mungu. Jikubali makosa yote ambayo umefanya mbele ya Mungu. Na inasemekana if you accept yourself, Mungu atakusamehe. Usikatai kuaccept chochote ambacho Mungu amekutendea. Kwa sababu in fact is not simple to be forgiven. Okay, binadamu anaweza weka kitu kwa moyo sana ili kukudiscourage, but I want to encourage myself today. Niseme kwamba hata kama kuna matusi vipi nimepatana nazo, kila kitu chochote, yani yeyote aliyenitusi, yeyote aliyeniongelelea vibaya, ninamsamehe. Kweli ninastahili kuongelelewa vibaya, lakini ninapokuja mbele ya Mungu, mbele ya macho ya Mungu, ninasema ni asante Mungu kwa sababu umekuwa mwaminifu sana kwangu. Sijui naweza sema nini mbele ya Mungu. In fact, what God has done for me, even I can't say anything. In fact, I'm not ready to fight with anybody. I'm not ready to fight with anyone. I know nimefanya vitu mingi za kukwaza watu, lakini kila mtu yeyote aliyeni watch na kuona matendo yangu mabaya, ninaomba kupitia jina la Yesu muweze kunisamehe, muweze kuamini, yani Mungu anaweza kubadilisha mtu from nowhere.
I'm just believing that God is going to change my life. God is going to make everything to be new. God is going to make everything to be new to me. Kwa hivyo tu ninaamini kwamba hata sina uchungu yoyote kuona Mungu anaweza kunisamehe. Yaani si feel kitu chochote kibaya. Yaani I really okay. In fact, thank you so much my sister. Yaani mi sitashindwa kuambia sister yangu asanti, alisimama na mimi. Yaani sister yangu wa kiroho. Okay, I can sijui nimuitaje. Yeah, amesimama kuni encourage. Wherever you are, be blessed. Asante sana. Mimi nilikuwa na uoga mwingi. Huwezi imagine mahali ambapo yaani huwezi imagine venye umeokoa moyo wangu. Ushaikaa hivi ukasikia ni kama vile unaona dunia ni kama imeisha kwenye maisha yako. Lakini Mungu yani nilijua kwamba kweli Mungu ananipenda kwa sababu kama aliweza kunitumia mtu akaniongelesha, who is that God? Mungu kunionyesha tena ananipenda. Yaani sio kitu rahisi sana. Yaani vile unaweza fikiria. In fact, it's not that simple. Sio kitu rahisi kuona, yani wakati ulikuwa umevunjika moyo, mtu anatoka from nowhere anakuja kuencourage. It's not easy. Na hapo ndipo unapojuanga kwamba